Tunazungumza biashara na leo tena tunaendelea kuzungumza biashara. Lengo letu ni kwamba kila mmoja anayetamani kuanzisha biashara kama sehemu ya kutengeneza mafanikio aweze kufanikiwa. Wengi tunatamani sana, na kimsingi ni kwamba karibia kila mtu, walioajiriwa wanataka biashara, aliyejiajiri mwenyewe ndio hivyo, ndio biashara yenyewe, lakini kila mmoja analenga sana kufanikiwa. Sasa kwenye kufanikiwa tunatofautiana, mwingine mmeanza kwa pamoja, lakini mwenzio amefika mbali, wewe uko pale pale. Mwingine umeanza karibia mara 4 mara 5, biashara inakufa, unaanza tena, inakufa, unaanza tena. Kinachoweza kutusaidia ni kupata maarifa. Maarifa ndiyo yanatutofautisha, na wengi hatupendi sana maarifa, lakini waliofanikiwa wote ni watu wenye taarifa. Taarifa ndiyo inaleta maarifa. Sasa niseme tu kwamba kuna rafiki yangu mmoja akanitumia message, nikusomee kidogo. Anasema, kaka, nataka ile biashara tuliyozungumza, nataka nianze, lakini kila nikitaka kuanza naogopa, nakuwa na hofu sana, kwa sababu nilianza biashara nikafilisika, nikakopa, baada ya hapo nikakopa tena, nikaanza biashara nikafilisika tena. Sasa natamani kweli kuanza, lakini naona imekuwa ngumu sana. Alinitumia message rafiki yangu akiwa kuna biashara alikuwa ameulizia, anatamani kuanza. Nikawa nimemshauri namna ya kufanya, nikamtafutia watu wa kumsaidia, lakini bado anakuwa na hofu ya kuanza. Sasa leo nataka tuangalie mambo ambayo lazima uyazingatie na uyajue unapokuwa unaanza biashara au umekwisha kuanza. Jambo la kwanza kabisa, hofu haitaisha. Yaani hofu ipo tu. Hebu jaribu kufikiria kwa mfano, mtoto mdogo akiwa anakwenda labda shule kuanza chekechea, kuna wengine wakifika tu shuleni wanatofautiana. Kuna mwingine akifika shule anarudi nyumbani analia, anarudi na mzazi ile siku ya kwanza, arudi na mzazi akiwa analia. Ni wachache sana wanatamani, labda wengine ameona bembea, pengine anapenda anabaki, lakini wengi wanarudi nyumbani bado wanalia. Lakini baadaye kumlazimisha kidogo kidogo, baada ya muda yule mtoto unakuta yeye ndiye anayesisitiza asubuhi, gari imefika, nataka kwenda shule. Kumbe nini? Hofu kwa mwanadamu yoyote kwenye jambo linapoanza lazima iwepo. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba dawa ya hofu haipo zaidi ya kuanza. Ukianza, unapoendelea mbele, ndipo hofu itaendelea kuondoka. Kwa hiyo anza tu, wala usisubiri sana kwamba unafikiri siku moja hofu itaisha kabisa ndio uanze. Haitawezekana, anza. Lakini jambo la pili la kufahamu unapokuwa umeanza biashara au unaendelea na biashara yako ni kwamba haitakuwa rahisi sana. Wengi tunatamanishwa, unasikia kilimo cha tikiti kinalipa, unakimbilia kule unalima. Mashamba ya miti, unakwenda unaanza, unaona ni rahisi, unasikia siku mbili tatu shamba limewaka moto. Wengi tunakimbilia Iringa, Njombe kule, unasikia kuna mashamba ya miti yanalipa bwana. Unasema na mimi, unapeleka fedha unafanya, wakati mwingine inatokea bahati mbaya, labda mashamba wakati wa kiangazi shamba limewaka moto, unakata tamaa kabisa. Lakini unapoanza biashara yoyote ikiwa ni ngeni, kwa macho inawezekana inavutia, ukiona wenzio wanafanya inavutia sana, lakini unapoingia wewe sasa muhusika, ndipo utagundua kumbe kuna mambo fulani fulani ni magumu. Ni magumu sana. Kwa hiyo wakati mwingine nikutie moyo na nikusaidie tu kwamba kimsingi ni kwamba haitakuwa rahisi, lakini inawezekana. Namna ya kujua tu kwamba inawezekana, angalia kuna watu ambao unaofahamu Tanzania na dunia nzima, kuna watu walianza kidogo na historia zao unazifahamu, inawezekana kabisa. Uliwaona wakati wanaanza, leo wamefanikiwa. Ndio, kila biashara ina siri yake, kila mtu anajua namna anavyofanya, lakini ni kwamba hakika ni kwamba utaweza kufanya. Wewe anza, usiendelee kusubiri tu, unakaa unasubiri. Anza, na unapoanza, unapoendelea ni kwamba hakika utafanikiwa. Lakini jambo la tatu la kufahamu ni kwamba biashara haiwezi kufanikiwa usiku mmoja, hasa kwa vijana. Vijana wengi tunapenda umeanza leo, kesho umefanikiwa. Na ndio maana watu wengi sana wamekamatwa kwenye biashara zile za tunaita za pembe tatu. Biashara hizo za unaambia weka hela unavuna. Jiulize swali, matajiri wangapi unaofahamu Tanzania na nje ya Tanzania kwa kusoma ama kwa kusimuliwa, ambao uliwahi kuona kwamba wamefanikiwa, yani walipanda hela tu chapo wakafanikiwa? Wengi wana historia. Unakuta kuna biashara ina miaka 50, biashara ina miaka 20, mpaka mtu kafika hapo amepita kwenye changamoto nyingi, amekabiliana nazo. Kwa hiyo hakuna mafanikio ya usiku mmoja tu, unalala unaamka unafanikiwa. Wengi wanaacha biashara ama wanakata tamaa kwa sababu ya Kufikiri kwamba unaanza leo na kesho tu unamaliza, unakuwa umeshafikia mahali ambapo ni unataka kufika kwa wakati. Lazima uvumilie. Lakini jambo la nne ni kwamba uvumilivu ni kitu muhimu sana. Yaani biashara, moja ya sifa kubwa ukiwauliza watu wote waliofanikiwa, ukifuatilia aidha kama wengi wanaeleza stori zao, utagundua watakwambia nilipita hapa. Kuna mwingine amefanikiwa, ana biashara, amefanya biashara 15, hii alionayo ya 16 ndio amefanikiwa. Kwa hiyo inapokufa moja, sio njia ya wewe kutulia na kuacha. Unaanza tena, unatafuta mbinu mpya tena. Na kwa bahati nzuri ni kwamba biashara sio lazima kila kitu kiwe kipya, no. Yaani karibia kila kitu tunachokifanya duniani kilishakuwepo. Cha kufanya tu ni kwamba unaweza kufanya biashara ile ile inayoonekana na wengine, lakini ukaleta kwa mbinu tofauti. Watu walizoea wanakuja dukani, wewe unafungua duka lako, unakuwa na store, unaweka kama ni chukulia kwa mfano ni bidhaa au tuchukulia labda mazao ya chakula, wewe unaanza kuwapelekea wateja, unatafuta na mbinu ya kuwapelekea majumbani. Watu wako busy sasa hivi na kila mtu yuko busy na maisha. Kwa hiyo wengi wakiweza kufikishiwa nyumbani, inaweza kuwa tayari ni mbinu umeanzisha biashara. Au unakwenda kwa mtu yeye ana store au ana duka, anakupa bidhaa, unaenda kupeleka kule, unapata faida, unapata faida. Inawezekana hapo hapo ndo unaanzia sasa msingi wa biashara yako. Na baadaye unajikuta ile biashara imekuwa, umejenga jina, una wateja wengi. Ukija kufungua ya kwako sasa mwenyewe unakuwa na pengine unachukua pengine ni pikipiki ama magari ama ni baiskeli za kusambaza zile bidhaa mji mzima ama eneo ambalo unakuwa unafanyia kazi. Duniani kuna biashara nyingi sana zinafanyika hizo za home delivery, za kupelekea watu bidhaa majumbani, na watu wanazipenda na zinawasaidia kwa kirahisi sana. Lakini jambo la tano la kujifunza na la mwisho ni kwamba jifunze kila siku. Ni muhimu sana ujue. Wakati mwingine watu wengi sana wanaanza biashara na tunaamini tunajua kila kitu. Haiwezekani kujua kila kitu. Kuna watu mpaka leo wanaendelea kubuni biashara zao, wanajifunza kila siku. Ni wazee kabisa, wamezeeka kabisa, ni matajiri wakubwa tu Tanzania, duniani huko. Lakini kila siku kinachowafanya kuwa tofauti na watu wengine ni watu wa kujifunza. Ndio maana unaona kila siku wana ubunifu mpya wa namna ya kufikisha bidhaa au huduma zao kwa wateja, kurahisisha namna ya kufikisha huduma au bidhaa kwa wateja, lakini pia kuvumbua bidhaa mpya. Kila baada ya muda unaona bidhaa mpya, kila baada ya muda unaona bidhaa mpya. Namna ya kutangaza inabadilika, wanatafuta namna ya kufikia wateja kila siku. Jifunze kila siku. Kinachofanya biashara ikue ni maarifa. Jifunze kila siku. Usichukulie kawaida unapoanza biashara kwamba mimi naenda tu kawaida. Hakuna mazoea. Dunia inabadilika kwa kasi. Taarifa sasa duniani ni nyingi, na kwa bahati nzuri upatikanaji wa taarifa sasa ni rahisi sana. Ukiingia kwenye mtandao hupati shida. Unaweza ukajifunza kitu chochote kwenye mtandao na ukaweza kufanya mwenyewe bila hata kwenda kusoma au kwenda pengine kutafuta kununua hayo maarifa. Tafuta maarifa, utafanikiwa. Asante sana kwa kusikiliza, endelea kujifunza.